Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu, tunaendelea na darasa. Leo mbele yenu kuna mti huu hapo uliotoa maua kwa wingi sana ambao unaitwa mvunja hukumu au mkatakesi au mtisa Disemba au mcheka na mbingu. Mti huu ni mjarabu sana katika masuala mengi mengi, kuondoa matatizo ya macho, kuondoa kiza cha macho, kuvunja hukumu za watu, kufunga mapenzi, masuala ya mapenzi, mambo mengi sana, na kufunga mji, mwili wa mtu. Lakini mimi nataka nielezee faida chache tu ambayo kuna watu leo hii naamini tatizo hilo wanaweza wakawa nalo au wanalo, na Mwenyezi Mungu awaafu insha Allah kupitia dawa za aina mbalimbali. Lakini faida ya kwanza nataka niitoe, huu mti naona kuna majani yake haya, sio haya maua, haya majani haya. Haya majani kwa yule ambaye mwenye kusumbuliwa, kuna mama zangu, dada zangu wana ujauzito, lakini mtu mimba yake ile ana mimba au ana ujauzito ule ushafikia ukubwani au uko udogoni, lakini anatokwa na maji katika sehemu zake za siri. Yaani kama mtu ameingia katika siku zake au katika page zake, maana anatokwa sana na maji. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kumtibia, chukue majani haya hapa. Yaani mtu ana mimba lakini bado anatokwa na maji sehemu za siri. Amehangaika kutafuta tiba lakini ameikosa. Kwa hiyo njoo chukue majani ya haya mti umtwangie. Baada ya kushamtwangia tayari aweke katika sehemu ya husika ile, akae nayo muda wa masaa sita sita. Basi maji hayo yalikuwa kimtoka katika sehemu za siri, basi yataacha kumtoka na ataendelea kukaa vizuri na mimba yake itaendelea kukaa sawa. Kama mtu amesibiwa na hilo tatizo, basi njoo katika mti huu umsaidie. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni na Mwenyezi Mungu akuondosheni maradhi hayo, dada zangu, mama zangu wenye matatizo hayo. Wa hadha salam wala afwa wa minkum.